Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. This is AloboVibes TV. Yes, ni Msakatonge tena kutoka mjengoni AloboVibes TV. Yes. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tunakiupload au kupost kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Nasema ni YouTube channel in short, okay? Yes, Alobo Vibe sio kwa peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. Tunasema ni fahari yetu hiyo. Yes, ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, na mimi nitaenda kuenjoy bonge la kipindi kabisa. Tunasema ni fresh up. Yes, nipo na big team, nipo na big family, okay? Ni Gang Stars. Ni wana wa faida sana, sema wana wanajua. Leo nataka kujua, je, kuwa star ni kujua kuimba au vipi? Au tunasema kuwa msanii mkubwa kazi yako ni kusikika sana kitaa, au kazi yako ni kupata viewers wengi bila kuashiria au kukuonesha kwa wewe ni msanii mkubwa au vipi? Tuishi zetu na wana faida, tunasema ni big family, Gang Stars. Yo bro, mambo vipi?
Fresh sound.
Kama kawa mwanangu, mishe vipi babu?
Yeah. Barida kabisa.
Show kali au si?
Yeah.
Yes, kwa majina nini nakuitaga nani vile?
Naitwa Nelopani Chuke mzee baba.
Nelo Pan Chuke.
Chuke mzee baba.
Mzee baba.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Da, sema mimi waga naanza kupagawa na jina kwanza. Sema jina lako limempagawisha sana mwana.
Yeah, ndo hivyo.
Okay, mzee baba.
Mzee baba ya.
Mishe vipi babu?
Vizuri kabisa bro.
Show kali au si?
Kabisa.
Gang Stars.
Music mbinguni.
Yeah, upo kama CEO au upo kama msanii tu normal?
Mi ni msanii tu, Gang Stars Music.
Yes.
Si wangu yuko hapo.
Yo. Bro, vipi?
Ah, fresh kama kawa kabisa.
Kama kaa. Mishe vipi?
Ah, ni fresh tu.
Sema wewe sio mgeni sana machoni pangu mwana.
Ndio hivyo tu.
Ndio hivyo sio?
Ya, si tupo kabisa.
Kwa majina ni wakutaga nani vile?
Ah, mimi tu Alkadojike kabisa, Alkadoji.
Alkadoji, Alkadojike,
Ya, Alkadoji.
Alkadojin.
Alkadoji tu.
Ah, Alkadoji.
Ya.
Shokali wala si?
Ah, kali kali kabisa.
Yes. Ila uso wako nini? Wewe sio mgeni sana machoni pangu. Ushawahi kuwa kwenye underworld label yote ile kabla ya kuwa Gang Stars?
Mie sijawahi kabisa. Yaani ndo lebo yangu ya kwanza tu.
Kweli?
Yaani nilikuwa mimi mwenyewe tu kwenye kundi langu, nikapiga zangu ngoma fulani fulani kule tu. Ya hadi
Zikatoka paka video.
kutoka hamna.
Zikitoka video?
Zilikuwa tu audio tu zenyewe. Ya.
Wewe sio mgeni sana machoni pangu.
Labda ndio hivyo lakini sijajua kabisa.
Wewe ndo CEO wa Gang Stars.
Ya, ndo mimi huyo kabisa.
Okay.
Ya.
Mpaka muda huu ambao tunaongea hapa zipo kazi ngapi ambazo zipo out? Tukiachana audio nasema video.
Video karibuni mbili hivi.
Zipo out.
Zipo out kabisa, zipo online.
Audio wenyewe.
Audio bado mbili tu, ila nyingine ipo njiani bado inakuja.
Audio, yeah. Ipo njiani inakuja.
Ya, hatujaposti.
Aha.
Ya.
Utofauti gani ambao umekuja nao?
Tofauti gani?
Yeah.
Tofauti hamna, tunakuja nyingine tu style fulani tu, sio kama wale wengine watu wengine, sijui watu music wa nani, hamna.
Yes.
Sisi tunakuja na style kali kali yani.
Style kali kali.
Ya.
Yes, kuna kwenye umedai kuwa kuna kazi mbili mmeshaziachia, sawa? Ni video. Labda kuna shirikisho kwenye hizo video mbili au vipi?
Ya.
Kazi moja ambayo umeshirikisha.
Ya, ipo. Tunapiga sie na Emoda, Yellow yule jamaa kabisa namkubali.
Muda. Ndio. Okay.
Anajua kazi yule jamaa kabisa.
Yes.
Ya, vitu kama na hiyo.
Ah, basi itakuwa ni kwenye video ndo nilikuona.
Video labda video tayari.
Video bado tayari. Video tayari.
Ya, ipo hewani video.
Maana najiuliza sana, hiyo sura isha kuiona wapi?
Ya, ndio hiyo ngoma hiyo sina Emoda. Ya KIDUDE, yani ngoma kali kabisa ina trend.
Ah, KIDUDE au si?
Ya, ndio hivyo bro. So da.
Show kali, idea ni za kutengeneza kitu kama KIDUDE, zitokea wapi?
Ile ni idea, ile idea yani tulikuwa na nili tu mahali fulani mtoni tunatulia tunaoga zetu.
Yes.
Tukaona tu idea jamaa.
Ulikuwa na mzee baba?
Tulikuwa si wawili hapo, yani tunatembea sote kwa pamoja kabisa.
Yeah.
Ya, tukaona pale kulikuwa ya idea ya KIDUDE na nyingine ya Bwankubwa. Sasa tukaona hiyo ya KIDUDE ndo itakuja kali.
Yeah.
Ya, tulikalia chini tukatoka kule kumtoni, tukaingia mnyumba zoezini, tukaanza piga zoezi vitu kama na hivyo.
Yes.
Tukaandaa ya. Tukampigia jamaa moja kule simu, tukamwambia jamaa moja mbili tatu tunahitaji collab na wewe.
Yeah.
Akatuambia hamna, ni nyinyi tu. Ya. Tuongee moja mbili tatu. Tukamwambia bila 700,000 hafai kazi.
Bila 300,000 mimi sifanyi kazi mwana. Ndo alidai hiyo.
Ya, tukamwambia da bwana hela nyingi sana hiyo bro, utatuua. Sio tena si wadogo zako, unaona.
Yes.
Ya, vitu kama hivyo, tuongee moja mbili tatu tu tumalize. Akasema hivi na hivi, kama ni wadogo zangu tutawachilia kama 600,000 tu.
Jamaa kaitika, tukapiga na yeye na ile zoezini. Baada ya dakika 4 tu ndio tupiga zoezi yeye muziki ya.
Mm. Mhm.
Tukaenda kule kando kule.
Yes.
Ya, tukapiga zoezi dakika 4 tu tukamaliza zoezi.
Mhm. Yes.
Kesho yake tukaingia studio mara moja tu. Unaona?
Okay.
Yeah.
Na mkafanya kazi kubwa sana.
Tukapiga kazi kubwa kabisa ya.
Mlikuwa kwa Sosi kwa nani?
Ilikuwa kwa Sosi.
Why asiwe Alex Sound?
Hamna ula juu yule.
Hajui kazi?
Ajui hata kama anajua lakini mimi kwangu hajui kabisa.
Kwako hajui.
Yeah.
Wewe ni Sosi tu for life.
Yani Sosi kabisa ni track.
Ha, hapo hapo turudi kwanza kwenye malipo ambayo mlimpa Emoda. Ilikuwa ni 600,000, 300,000?
Ilikuwa 600,000.
Ilikuwa 600,000.
Yeah.
Show kali mwanangu. Sasa management ina nguvu nyingi.
Show kali kabisa. Management ipo fita sana kabisa.
Ipo fit sana.
Yani ipo fresh kabisa, yani naweza hiyo.
Anayo manage ni mtu mmoja au ni watu wawili? Maana tunaelewa mwanangu 600,000 la ndefu sana.
Hamna, ni umoja kwanza kwa sasa, ila tuna wawili. Ila mwingine hajaanza kazi kwa sababu bado hajaanza kazi.
Yeah. Mmoja tumjue hata kwa jina bro.
Kwa jina anaitwa Koki the Man, Koki the Boss.
Koki.
Koki the Boss kabisa.
Koki the boss.
Yeah.
Ah, shout out bro, mimi napenda sana mtu ambaye yupo Mamtoni, okay? Ambaye anajiwekeza sana, tunasema ana invest kwa vijana, anawapambania vijana. Yaani mtu ambaye anataka kuinua vipaji. Napenda sana kitu kama hicho bro, hongera zako zikufikie na Mwenyezi Mungu akusimamie katika kila jambo. Yes, labda jambo lolote la kumwambia Koki ambaye ni manager.
Mimi naweza kumwambia tu watu watunyoshe mkono tu, wasituachie, sisi ni wadogo zake, vitu kama na hivyo.
Okay.
Unaona? Basi ni watu wenyewe tunapenda kazi, tunapenda kazi yetu songe mbele kabisa hadi kila watu watukubali. Nazidi na watazidi kutukubali tu, yani tutazidi kufanya vitu vikubwa na vitu kama na hivyo.
Yes. Ah, paka ikaja ikafikia nini mkaona kwa nini collab tusifanye na Emoda? Hapa home kuna wasanii wengi. Kipi kiliwashawishi sana kwa Emoda?
Yeah. Yule jamaa kwa tunaangalia kwanza kazi yake kwanza, tukakaa chini tukachunguza 1 2 3, kuna yule jamaa anapiga ni idea kali kali tu, afu tena anajua.
Yeah.
Anaimba staili za kutamu kutamu tu, unaona.
Yeah, utamu tamu au si?
Yeah, yule jamaa langu akaniambia sijui 1 2 3 sijui tukamate follow, akasema nikamwambia wale hawajui wale.
Yes.
Unaona wale ni wadogo tu, bora hata Nyago, yani bora hata Nyago kidogo hapo.
Nyago. Okay.
Nyago ndo anaweza kidogo, lakini wengine wote hapo hawajui. Yeah.
Da. Sema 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 Gang Stars. Hawa ni wana wa Fahida. Pita pita zangu YouTube pale kama nimekutana na kazi yao. Uimbaji wao ulinishawishi sana mpaka nikatamani nijue chimbuko walitoka wapi nini vitu kama hivyo. So Mwenyezi Mungu Bwana kama bless. Day moja tunasema au tunasema day one, yes, ikatokea nini, nipo na wana tumechill. Leo hii nimewapata, tunaishi nao ndani ya AloboVibes TV. Labda idea nini za kujitambua bana, kwa kuwa mimi naimba, acha nitafute mtu mmoja ambaye tutashirikiana naye ili tuanzishe kazi za kuimba. Idea kama hizo zilianzaje?
Yeah, hizo idea. Ko idea hizo kwanza siku za tulikuwa tuna nia ya mziki.
Okay.
Yeah. Yaani mimi nia hiyo nilianza nayo zamani sana ko kama na miaka 7 hivi.
Okay.
Yaani nikawa tu nini yeah, vitu kama na hivyo. Yaani nataka tu niwe tu siku moja na mimi niwe msanii.
Kuimba. Yeah.
Yeah, tulikuwa wawili mimi na udogo kabla tujaingia kwenye Gang Stars Music. Tulikuwa tu wawili pilika pilika zetu tu. Yeah. Tukaingia kumsaga management. Hatimaye tukampata. Ko katuambia tukaingiana pale sijui nini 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 ko tukamwambia si bro ya si tunaweza ko tutapimaje hapo.
Yeah.
Akatusendia yale tuliongeana leo, kifika kesho kule akatusave ya.
Yeah.
Kifika kesho yake tena tukaingia studio tukaenda toa ngoma moja inaitwa Tata, ndio ilikuwa ngoma yetu ya kwanza. Ngoma ile tuliandika kama tutani. Yaani tulikaa chini tu nini afu ikatoka, yani hatukukaa sana vitu kama na hivyo.
Yes. Okay.
Ya, akasendi tu pale hela na tukamfuata Sosi mara moja.
Yeah.
Tukatoa tu ile ngoma pale. Ya, vitu vikakaa.
Okay.
Ya.
Ndipo kundi lilipotoka huko.
Ya.
Kwa mlikutana tu, au mwanangu tufanye hichi na hichi na hichi na hichi mpaka mkatengeneza kundi.
Ya.
Labda jina la Genge Stars alibatiza nani?
Ya, yani hilo jina tu ni jina ambalo naweza nikasema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amelitoa ko jina tu.
Mwenyezi Mungu ndo amelitoa. Wewe una swali wewe?
Ya, vitu kama na hivyo kabisa.
Wewe unaingia kanisani kweli wewe?
Mimi unajua yani mtu kuingia kanisani sio eti ndo anamjua sana Mwenyezi Mungu.
Eh. Okay. Yeah.
Ya, yani mimi sijawahi kuingia kanisani. Labda nilikuwa bado mdogo huko ananivuta twende nini, lakini najielewa hapa sidhani kabisa.
Hujawahi kwenda kanisani.
Haitotokeaga hiyo.
Da, vipi unaweza kutupa kionjo kidogo nini kwa kuaminisha watazamaji kuwa wewe ndio ulifanya ile kazi?
Ya, inawezekana.
Kionjo chochote, yani cha ngoma yoyote ile.
Ya, ila nitapima cha KIDUDE.
Au sio?
Ya.
Okay.
Nilupani.
Twanjilokwa mwanjiloka na bino bitoshito benu muzoko makoma mwanjinuna bimunyunya mabelela akoto anga achuba unyuma idude imutuma na tanga tanga banga banga bana ba mutamba, yeah, banu mitutamba banu lishututumanga enedio tanga, yeah, benu benu mashilu baba no mulisha byalo baba na binu yana biili ya boha.
Yeah. Come on. Ha, show kali sana mwanangu, inatosha, inatosha, inatosha mwanangu. Da, umeua bro.
Ya vitu kama na hivyo yani kabisa.
Show kali sana. Sema kwenye verse yako hiyo kuna kauli ambayo nilisikia pale, oh, ameanza kuroga oh, na nini na nini.
Ya,
Unaamini kuwa kwenye hii kazi ya mziki watu wanarogana?
hiyo ni kweli wanaroga ko.
Watu wanaroga kwenye mziki.
Ya,
Nyota nini kuibiana, unaamini ipo kwenye sanaa?
hiyo kweli, hiyo ipo hiyo.
Da.
Ya,
Kwa wasanii wanazibiana riski tunasema.
yani hiyo ni kweli. Ko viliwahi kunifikia kipindi kimoja nilikuwa bado natoa tu tata.
Yes.
Yani audio tu hiyo tu ilikuwa tu ina trend audio, bado video.
Yes.
Nikapigwa kama milambo kama 4 hivi.
Milambo minne mwanangu.
Ya, minne. Ko ikafikia hatua nikakaa chini nikajiuliza ni nini, ko sintakufa. Ila nikaona mimi na kipaji changu sitofeli. Ko nikajipiga tu hapa nikasema nitaendelea tu na kazi yangu.
Piga pombe bro.
Kwa vitu kama na hivyo, na Mungu naye akanijalia mpaka hapa nilipofikia.
Yes. Labda ni msanii yupi ambaye anakushawishi sana kwenye rap?
Kwenye rap, ya naweza nikasema ni Yellow B Emoda.
Yellow Bill Emoda.
Nampenda ni aje.
Labda mlivyokutana nini kwenye maandalizi ya KIDUDE, labda kipi cha kwanza ulichomwambia?
Ko cha kwanza nimwambia kwanza mimi nataka niwe kama yeye. Cha pili nikamwambia anipe yani anipe miondoko yake jinsi anavyoimba.
Yes.
Ya, akanipa kidogo ila kunipa sana, akaniambia dogo mimi naimba hivi naimba hivi. Akanipangia pale ko, akaniambia pima kwanza. Nikachana pale pale, akasema hapa kidogo hapo umenifikia. Kwenye KIDUDE sana ndo nikasema bro mimi nakufinyaga. Ya, yani hapo ndo nikasema eti bro mimi nitakufinya.
Okay.
Ko akaniambia dogo kunifinya inawezekana ila si kazi ndogo kunifinya.
Sio kazi ndogo, yeah.
Nikasema basi hivyo hivyo. Ya.
Hivi unaamini kuwa msanii kuonekana ni mkubwa ni ngoma zake kusikika kitaa au viewers YouTube?
Mimi naweza nikasema views.
Viewers sio kusikika mtaani, au sio?
Ya. Sio kusikika. Ya.
Blaza.
Ojo.
Sema nini? Mi labda nirudilie swali langu lile.
Yeah.
Ukubwa wa msanii ni ngoma kusikika mtaani au viewers YouTube pale?
Hapo ni views tu ndio kila kitu hapo.
Ni viewers.
Kwa sababu ukishapata views hizo yani itakusikilia kitaani itakuwa na jambo rahisi tu.
Itakuwa rahisi sana.
Yeah.
Ila kuna uwezekano ngoma ukimbiza sana viewers na mtaani usisikie hata mara moja.
Sidhani labda lakini sidhani kabisa.
Zipo lakini, zipo lakini.
Mwetu mkempo.
Yeah.
Hamna, sidhani kabisa.
Zipo lakini.
Ya labda ndio hivyo ya. Kama zipo ndio hivyo lakini mimi sijui kabisa labda.
Sasa tunaaminiaje kama wewe ndo ulipita na ile verse kwenye KIDUDE pale? Maana tunaelewa sasa hivi kuna uwezekano wa mtu mwingine kufanya audio alafu kaja ukaonekana kwenye video.
Ya mimi ndo nishona nilini toa nilile audio nipiga kitikio tu yani shikana
Unaweza kutuchomea kidogo hapa ndani.
kidogo ya.
Yes.
KIDUDE hicho KIDUDE hicho KIDUDE hicho. KIDUDE hicho KIDUDE hicho KIDUDE hicho.
Come on.
Hicho KIDUDE hicho mina okota hicho KIDUDE hicho kinaniticho KIDUDE hicho kina utamu hicho KIDUDE hicho kinanitisha.
Kidude hicho aishe. Sema nini mimi waga ni mnoko mnoko fulani hivi, maana KIDUDE nini yani?
KIDUDE yani kama kitu tu kiajabu ajabu.
Ajabu ajabu.
Ya kinashaisha watu kabisa.
Kitu kisichoeleweka mwanangu.
Ya, kitu yani mwenyewe kwanza unashindwa kujielewa kwani KIDUDE ni nini? Yaani unajiuliza. Yaani ukae kwanza ufikirie ko KIDUDE ni kitu gani?
Yes.
Mwenyewe kwanza unashindwa kuelewa. Ko ndio kinaitwa KIDUDE. Ko watafiti kule wakiingia mambo yao ndo wanagundua KIDUDE ni nini, ila hapo kwa KIDUDE hiyo ni shida hiyo.
Yes. Okay. Yeah. Labda ni kipi una enjoy sana ukiwa studio kwa Source?
Kwa sosi.
Yeah.
Kuenjoy aje kwanza sijaelewa hapo.
Enjoy tu yani kinakupa motisha fulani, yani kinakupa raha ukiwa pale studio. Kipi kinakushawishi sana kuwa na furaha furaha pale studio kwa Source?
Nafurahi pale tu yani mimi nishafika pale yani nakaa dai tu ni rekodi zangu rudi zangu nyumbani tu. Ya nakaa na furaha sana kurekodi.
Yes.
Nishakuwa tu audio hivi nakaa na furaha sana kabisa vitu kama na hiyo.
Yes. Ilikuwa ndo first time kukutana na Yellow Bill Emoda kwenye kazi ya KIDUDE. Tabia tatu ambazo hukuzipenda kwa Yellow.
Kwa hiyo hamna ule tabia zake zote nizipendaga tu kifupi ya.
Yeah.
Ule jamaa yupo simple ya yupo fita tu. Ya sikuona ubaya wake kabisa.
Hakuwa na ubaya wake.
Ya
Tusichokijua kwa Genge Stars kipi?
kipi?
Yeah.
Hiyo ngumu sana, sio?
Yani ngumu hiyo.
Kipi tusichokijua kwa Gang Stars?
Kama mimi naweza nikasema eti kitu ambacho msichokijua kutoka Gang Stars Music, yani ni kitu, yani ni kibinafsi sana.
Binafsi sana.
Ya, ko ila naweza nikasema tu mashabiki wetu wazidi tu kujiandaa, wajiseti, wakae mkao wa kula, si tupo kwa ajili yao. Ya, maana wale ambao wanataka, yani wanataka unoko sana kuhusu sisi, na wao wakae tu watapata.
Watapata sana.
Ya, watapata. Kwa kila mtu hapa atapata cha kwake, vitu kama na hivyo.
Sema wanetu bwana, wanetu wakianzaga mziki wanakuja na speed nzuri nini, wanakuja na kazi nzuri, lakini mara ghafla tu wanazimaga afu atolewagi, imekaaje?
Ya, cha kwanza ni kuhusu management. Labda mnaweza mkaja kasi sana, management yenyewe inasua. Kwa mnaweza mkaja hivyo, management kule inakuwa inakaza, kwa vitu kama na hivyo. Ila sisi tupo fita, kwanza sisi tunajiamini, kwa management yetu nayo ipo fita kabisa. Ya, vitu kama na hivyo yani.
Yupo Rebo, yupo Rechopia, alafu yupo Shany Bebeh Star, mmoja ambaye mnaweza kufanya naye kazi.
Ya, pale kwanza mimi sijaona mwanamke ambao naweza nikafanya naye kazi. Kwa hakuna mwanamke ambaye kwanza anajua kuimba.
Yes.
Kwa inafikia kipindi mimi kumkubali, mimi namkubali Shani.
Mmoja ambaye anamkubali basi. Shani.
Ya.
Shani anakushawishi sana.
Nampenda kwanza.
Mke wa mtu lakini
Hiyo sio tatizo kwa.
sio tatizo.
Ya.
Unaweza karudisha hela pale.
Naweka tu. Kwa
Pale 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 walitoa hela ndefu sana.
hakuna hela ndefu, si ameweza kuzitoa, kwani mimi ndo nitashindwa? Ya.
Kiasi mwanangu, ukisikia sijui itakuwaje.
Ya hivyo hivyo mimi naweka tu.
Hivyo hivyo na wewe kama sio.
Ya.
Tabia ambayo hutaki watoto wako warisi kutoka kwako.
Yaani wasinige mimi usanii.
Wasikuige usanii.
Ya.
Watakuwa wamepotea. Kwa umepotea au?
Mimi sijapotea ila wasinige tu. Kwa mimi baba wao kwanza sijui kanisa. Kwa mimi yani watoto wangu nitapenda sana wawe watu wa dini.
Na watu
Ya vitu kama na hivyo. Kwa siwezi nikataka mtoto wangu awe msanii kama mimi baba yake.
kwa nini sasa?
Ya, na visa vyangu fulani kwa.
Kama
Ya, cha kwanza mtoto wangu kama wa kike akiwa msanii, ukimwona pale Shani sijui nini, wengi washapitia.
washapitia pale.
Ya, kwa mtu kwa msanii kwanza akikuita hata collab nini, oh nini mna, yani mko wawili huko kwa hivyo hivyo ni kivyenu, yani mambo yenu yako huko hivyo, kwa vitu kama na hivyo.
Yes.
Yani hapo najisikia vibaya sana mimi kama mimi.
Najisikia vibaya sana.
Kwa na mimi ni msanii nafanya hivyo, ila siwezi nikapenda mwanangu awe hivyo yani.
Yeah. Hivyo.
Ya.
Da. Bani, tunaelewa kuwa sanaa ina mambo mengi sana. Mmedai kuwa mna kazi mbili ambazo zipo out na kuna nyeti inakuja hivi soon. Labda hata title mtujuze, tukae attention kusubiri kitu kikubwa.
Ya, naweza nikasema inatoka siku ya Alhamisi.
Yes.
Ya audio inapostiwa siku hiyo.
Bado siku mbili, siku mbili, siku mbili, siku tatu.
Ya. Siku ya, yani kama siku tatu hivi, kama siku mbili.
Jumatatu leo. Siku ya tatu ndio itatoka.
Ya. Vitu kama na hivyo. Yani mkae tu mkao wa kula, kitu kinakuja. Yani kitu cha moto tena.
Cha moto zaidi ya KIDUDE.
Yani kabisa, hii ni zaidi ya kabisa hii.
Sio kali mwanangu.
Ya.
Sio kali bro. Yes, labda utofauti sawa ambao mnakuja nao. Tunajua blaza amedai utofauti wa audio nini vitu kama hivyo. Video imekaaje?
Video
Mmejiandaje kwenye video?
hii ambayo tunaingia nayo aizaje?
Yeah, hii ni kazi ambayo inakuja hivi soon.
Yani itakuwa ni kali sana kabisa. Yani afu kwanza itakuwa gharama nyingi sana. Ya, afu itakuja yani tena itakuwa video kali sana na gharama nyingi sana.
Yes.
Hiyo itafanyika humo kwenye video yetu yenyewe.
Director yupi ambaye mtafanya naye?
Ni Spy ndo anajua ule jamaa.
Spy anajua.
Anajua sana ule jamaa, namwamini kabisa.
Spy anajua kazi.
Anajua kazi kabisa, kusemesha ukweli. No.
Anakushawishi sana.
Sana kabisa. Anatupatia big ups ya kwanza, anatupatia makuraji.
Okay.
Unaona? Tupambanie muziki, yani tuwe ili tuje kufanikisha hapo mbele. Ya vitu kama na hivyo.
Da. Show kali sana. Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV.
Amna, naweza kuambia tu wazidi kutufuatilia YouTube, ya waandike tu pale YouTube Genge Stars Music pale watatupata kabisa, yani tupo fita tu.
Kupitia jina gani YouTube?
Ya.
Da. Blaza.
Ya.
Mzee baba.
Mzee Baba Nelo.
Mzee baba.
Nelo pani.
Bale huko nishampata Yellow Bill wa pili. Guys, hadi ile waleta wamekopi ile mbaya. Tusikilize.
Ya, hiyo ni kweli.
Okay, mzee baba.
Nelo pani. Mchuke. Ya. Kama na hivyo yani mimi nampenda sana.
Bale mwanangu umenikosha sana jambo lote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV.
Ya, naweza nikasema tu wazidi tu kufuatilia kazi, kwa kazi zipo, vijana wana kipaji, kwa Wazidi tu kujitolea kwa vijana wao, kwa mambo yatakuwa tu vizuri.
Sana sana. Okay. Okay.
Ya vitu kama na hivyo yani.
Sio kali babu.
Kabisa yani.
Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. This is AloboVibes TV. Yes, nilikuwa na big family, okay? Gang Stars Music. Yeah, tunasema ni bonge la family, okay? Wana wanajua, wana wanafanya mziki, wana wanaimba mziki, wana wanajua kipi wanafanya. Okay? So, kazi ni kwako ndugu mtazamaji wa AloboVibes kutembelea YouTube channel ya wana Gang Stars Music. Naamini utaenda kuenjoy kazi nyingi sana ikiwemo KIDUDE ambayo alimshirikisha Yellow Bill, Mr. Emoda Chehe. Utasikia. Bado ndugu mtazamaji wa AloboVibes, naamini una enjoy sana vipindi nono kutoka mjengoni AloboVibes TV. Hakikisha umetufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok @AloboVibesTV. Vile vile unaweza kunifollow binafsi Msakatonge kama Msakatonge. Ingia YouTube au Instagram, Facebook, unaweza kaandika tu Msakatonge Oje utanipata. Ukifeli huko andika tu Mwanamboka 255 utanipata OG. Bye bye.